Yesu asifiwe. Leo nimeamua kuongelea hili suala la vita linaloendelea Gaza, Palestina, Jordan, Syria, Irani, wote wakimshambulia Israeli. Ni kwamba hii vita yote inayoendelea imeshaandikwa kwenye Biblia. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 1 mstari wa 7, Mungu anapoongea juu ya taifa la Israeli, Yerusalemu, kuwapa taifa ambalo sio lao, watalimiliki. Ambako sasa hiyo vita ndio ikazuka kwamba wale watu wamekaa sehemu ambayo sio yao. Lakini kumbuka kwamba Bwana Mungu ndio amewapa Waisraeli. Ukija kusoma Amos 1:6 kwamba Gaza itashambuliwa, itaangamizwa na majumba yake yote yatabaki kuwa magofu, na mabaki ya Wafilisti yatasambaratika, yatapotea kwenye uso wa dunia. Ukisoma Amos 1:6. Ukisoma Amos 2:6 kuhusu Israeli, taifa la Israeli, na lenyewe pia litashambuliwa, lakini halitoisha, litalindwa. Kwa Bwana bado yuko upande wao. Ukisoma Amos 3 mstari wa 7 kwamba Bwana hatoacha kuwafunulia manabii wake siri zake. Kwa mambo kama haya anawaambia na manabii, kama ni mitume, kama ni watumishi, lazima wajue haya. Unaposema kwamba simamisha vita Israeli, acha unaonewa, kwamba haya umesoma au wewe ni mtumishi wa Biblia au ni mtumishi wa nani? Kwa sababu haya yote yameandikwa kwenye vitabu. Kila kinachoendelea duniani kimeandikwa kwenye Biblia. Ukiangalia Zakaria 12 kwamba mataifa yote wataungana kwenda kumshambulia Israeli, lakini wataangamia. Kila atakayenyanyua silaha kumshambulia Israeli ataangamia. Ukisoma Zakaria hiyo 13:14 kwamba tutaungana kwenda kumshambulia Israeli, lakini hatutoshinda. Hatutoshinda kumpiga yule jamaa, kwa sababu yule jamaa ndo kabeba historia ya Mungu duniani. Kizazi cha Adam kimetengenezwa na Wayahudi wenyewe. Myahudi. Kwa hiyo ukimtoa Myahudi, toa wakina Daudi, wakina Sulemani, wakina Samsoni, mataifa mengine yanabaki na wakina nani? Hayana historia ya Mungu. Historia ya Mungu imebebwa na ule ukoo, ile kabila, watoto wa Ibrahim. Wale ndio wamebeba ukoo wa Mungu duniani. Kwa tunamshambulia ule Bwana, tuhakikishe kwamba tunapigana na Daudi. Tunapigana na Daudi, tunapigana na vijukuu vya baba yetu wa imani Ibrahim. Hatutoshinda. Hakuna atakayeshinda pale. Na Iran anachokitafuta ni kifo, anachokitafuta ni kifo. Wataenda kumfanya kama Gaza. Lebanon, Syria, Misri zote zitashambuliwa, zitafanywa kama Gaza, zote zitafutwa kwenye uso wa dunia. Maandiko yapo. Tusome, tuache ubishi, tusome maandiko. Na kila kinachotendeka kwamba kimefanyaje? Kimeandikwa kwenye maandiko. Kimeandikwa kwenye maandiko. Mengine yanakuja, tutachambua mengine zaidi kupitia maandiko. Tusome hiyo Kumbukumbu la Torati 1:7, tuangalie ukweli. Tusome Amos 1 mstari wa 6 mpaka kuendelea, nchi ambazo zitaangamizwa. Tusome hiyo Amos 2, Israeli atapitia mambo gani, mateso gani atapitia. Tusome hiyo Zakaria 12 mpaka sura ya 14. Tuangalie ukweli, tusipinge ukweli. Nawapenda wote katika Yesu Kristo. Undugu uendelee. Undugu uendelee na upendo. Amen.